Wayushtaratu fi sihhati takbirati lihrami fi salati lfardhi, na imewekwa sharti kukubalika takbira ya kuingia katika ibada ya swala ya faradhi, an yatia qaima, mwenye kuileta aiseme hali ya kuwa amesimama. Takbiratul ihram kwa yule ambaye anataka kuingia kwenye ibada ya sala, an yatia qaima, aiseme hali ya kuwa amesimama, sio akiwa amerukuu, aiseme hali ya kuwa akiwa amesimama. Wa hadha biitifaqi lmadhahibi lfiqhiyati la arbaa, na kauli hii ni kwa kuwafikiana na kukubaliana madhehebu ya fiqhi ya maimamu wanne: Alhanafiya, yani Abu Hanifa, Walmalikiya, Imamu Malik, Washafiiya, Imamu Shafii, Walhanabila, Ahmadu ibnu Hanbal. Wamekubaliana yule ambaye anastahiki kuipiga takbiratul ihrami basi anatakiwa aipige hali ya kuwa amesimama. Tutaangalia wametoa wapi watu hawa. Nenda kwenye kitabu Badaiu Sanai, kitabu nambari 1, ukurasa 131. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 2, ukurasa 475. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibin, kitabu nambari 1, ukurasa 229. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai, kitabu nambari 1, ukurasa 330. Haya maneno mtakwenda kuyapata. Adalilu minas sunna, tuangalie dalili kutoka kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu maulamaa hawa wamekubaliana na kuwafikiana takbiratul ihrami ni sharti mtu aipige hali ya kuwa amesimama. Je, wametoa wapi? Adalilu minas sunna, dalili miongoni mwa mfumo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha qama ila salati, anaposimama kwa ajili ya sala, i'tadala qaima, husimama sawa sawa, wa rafaa yadaihi, kisha anainua mikono yake miwili, thumma qala, kisha Mtume anasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tunamshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba takbiratul ihrami anaisema hali ya kuwa amesimama, haisemi hali ya kuwa amerukuu. Na wala hatuoni hapa ya kwamba aliiwacha takbiratul ihrami kwa sababu nia inatosha, inasimama mahala pa takbiratul ihrami. Hakuna hiyo. Hadithi hii kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 304. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sunani Tirmidhi, utaipata kwa nambari hiyo hiyo 304.